Niko na news update from Tanzania na hii ni true story. Kitu kenye imeendelea pale mahakamani Tanzania, hiyo kitu iko mpaka hata Kenya iko. Kama hujafungwa ibidi uwekwe kwa wafungwa wenye wamefungwa maisha, death sentence. Sasa kumbe hakimu wa Tanzania ameweka Tundu Lissu kwa tundu ya maisha gerezani, na yeye mwenyewe anaitwa Tundu Lissu na amewekwa kwa tundu ya death sentence, which means amefungwa tayari, ameshanyongwa na yeye ako hai. So Tundu Lissu ameomba tu jaji amuulize tu swali ama amrekebishe mahali, akamwambia kuna kipengele fulani, hii kipengele inasema hivi na hivi. Sasa mimi nilikuwa nauliza kama ni wewe, kama uko Kenya uko Tanzania, kati ya mshukiwa na hakimu nani ndiye anajua sheria kuliko mwingine? Kama Tanzania mshukiwa na control, hebu ona hapa juu.
La tatu, mheshimiwa, hivi ninakaa wapi gerezani? Ninakaa wapi gerezani Ukonga? Mheshimiwa Hakimu, Mheshimiwa Hakimu, gereza la Ukonga lina sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ambayo wafungwa wote waliohukumiwa maisha miaka 30, miaka 5, mahabusu na nini wanakaa, wanatakiwa wakae. Halafu kuna sehemu moja inaitwa special wing, eneo maalum ambalo wanakaa wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kifo kwa kunyongwa. Mimi nakaa kwenye hiyo sehemu wanaokaa wanaosubiri kunyongwa, nakaa death row, nimewekwa death row. Sasa mheshimiwa, ukiwa death row maana yake ni nini? Nataka nikusomee sheria maana ya kuwa death row. Kanuni ya 33 inazungumzia wale walioko death row, walioko death row. Inasema hivi: notwithstanding anything contained in these regulations, a prisoner under sentence of death shall A.